Ya mkoa na tunapita kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi mbalimbali. Furaha yangu kwamba nimefika hapa kwenye campus ya chuo cha Mbeya cha teknolojia, na huu ni utanuzi wa chuo kile katika mkoa huu wa Rukwa, jambo ambalo miaka kadhaa nyuma hatukuweza kufikiria kwamba leo Rukwa itakuwa na chuo, campus ya chuo kikubwa namna hii. Ni maendeleo makubwa, hongereni wana Rukwa, lakini tuhongere wa Tanzania pia, kwa sababu watakaosoma hapa sio wana Rukwa peke yao. Na mmesikia maelezo ya waziri na Vice Chancellor kwamba chuo hiki kitajielekeza zaidi na mambo yanayofanywa na mkoa huu katika kukuza uchumi wa mkoa huu. Sasa nimemsikia vizuri Vice Chancellor na waziri wamenieleza, lakini nami nikawa napiga akili niliyoyaona ndani ya mkoa huu. Kilimo sawa sawa, tutakwenda sambamba. Sisi tunatengeneza miundombinu, nyinyi mnatea na mambo ya research. Kwa hiyo tutakwenda sambamba. Lakini ndani ya mkoa huu wakati nazunguka ni ukiangalia miji ya Ulaya kule nje nje ya London, Manchester kwenda mbele, majengo mengi yanatumia matofali mekundu kama tunavyofanya sisi. Ila sisi hatujengi, tunabambika tu matofali. Wenzetu wale wanajenga kitaalamu. Kwa hiyo nikuombe Vice Chancellor na waziri, ile department ya engineering wafundishwe vijana wa mkoa huu kutumia rasilimali iliyopo ya udongo, waongeze vionjo vidogo kama saruji inawezekana na vingine, wajenge nyumba zinazofanana na wenzetu kule, zipangiliwe kama zilivyopangwa kwa wenzetu kule. Tutakuwa na miji na mitaa mizuri sana. Rasilimali ipo, ukienda kule wenzetu wamejenga vizuri. Mfano mwingine ni hapa Tanzania kule Mbinga, ukienda kuna nyumba zimejengwa na matofali haya haya, lakini ni nyumba nzuri sana na zimekaa miaka mingi sana. Wengine wakijenga wanapenda kuweka kajenga mwaka gani, na unaitizama nyumba bado ni nzuri. Kwa hiyo niombe sana, moja katika rasilimali ya mkoa huu ni hiyo. Tuutengeneze mkoa kwa kutumia rasilimali zetu, tuongeze ujuzi kidogo, tuwafundishe vijana wetu wapate kazi ya kufanya. Na nadhani tukianza, wananchi wakiona mitaa mingine imepangika vizuri, hata wale waliojenga sasa watatamani na wenyewe waende kwenye eneo hilo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kuongeza hilo, lakini nikupongezeni sana na niseme mradi huu umetuletea mapinduzi makubwa sana kwenye elimu ya juu. Kama tulivyoona, tulifanya mageuzi ya elimu kwenda sasa kwenye elimu ujuzi. Na tunaposema kwenda kwenye elimu ujuzi, tafsiri yake ni hii. Lazima tutafsiri lile neno kwenda kwenye elimu ujuzi kwa vitendo, kwa kujenga vyuo vya aina hii pamoja na vyuo vya ufundi stadi, ili vijana wetu wawe na amali za mikono zitakazoweza kutumika kupata maisha yao, na sio kupita tu wakizubaa, hawana amali, hawana ujuzi, lakini tuwajengee ujuzi, waajirike na wajiajiri. Baada ya kusema hayo, niseme Rukwa hongereni sana. Asante sana Vice Chancellor, asante sana Mheshimiwa Waziri, lakini nimshukuru pia mwenyekiti wa bodi. Vice Chancellor amesema wakikosea na wafinya, na ndiyo kazi ya mama hiyo. Endelea tukufinya, fanya mageuzi, tusaidiane, twende pamoja. Asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nawashukuru sana.
Jamani, makofi mengi sana wakati Mheshimiwa Rais ameweza kutusalimia, na sasa anatoka na viongozi. Mwenyekiti wa bodi yuko pale, Profesa Mvuma yuko pale na viongozi.